Nakupa siri moja, Yanga ilifanikiwa wapi? Nakupa siri ya Yanga, chukua. Yanga mwaka ambao walipoamua wakina engineer wafanye kazi yao na benchi la ufundi lifanye kazi yake, ndipo walipoanza kuyaona mafanikio na raha ya mpira ndani ya kiwanja. Unajua mwaka gani? Msimu ulioisha. Msimu ulioisha Yanga wakati wanachukua mabegi yao wanatoka hapa, kutoka hapa da wanaelekea Tunisia kumfuata Club Africain. Ndio Yanga walipoamua, bwana kocha, wewe tunakuachia majukumu yako haya, sisi timu hiyo yako, na sisi tunafanya mambo yetu, endelea. Walipopata matokeo baada ya pale ndipo Yanga wakaanza kufanya benchi la ufundi lifanye kazi yake na management ifanye kazi yake nyingine inatakiwa kufanya. Mpaka sasa hivi Yanga wanaenjoy hiyo, kwa sababu hakuna kiongozi anayemuingilia, yani anaingilia kazi ya benchi la ufundi. Wewe jifikirie kipindi kile Aziz Ki yule pressure ile anakaa benchi, namna rais, namna kiongozi analalamika ni rais yeye. Juma Shabani anambaka kule anazima Kibwana Shomari. Lomalisa anambaka pale Kibwana kacheza namba 3 kule. Wana kazi rahisi hiyo. Ndio maana unaona mpaka mafanikio haya ambayo unayaona haya. Hii inasaidia nini? Hii inasaidia mwalimu unapomwambia ondoka, anaondoka kiroho safi, kwa sababu kashindwa yeye mwenyewe, sio kashindishwa. Sasa ukiangalia Simba, mimi nakwambia inaweza kawa walimu wanafukuzwa imadi kuziba makosa ya watu wengine, lakini kumbe makosa akawa sio walimu. Sababu mimi naamini hata walimu anaweza akasema msimu umemalizika, nataka namba 9, nataka namba 10, nataka double center mmoja. Yeye ana vision yake anayoiwaza anayotaka, lakini anaeletewa shehe, anaweza akaletewa winga wa 5, ushauri nzuri, namba 4 wa 3, namba sasa mwalimu anafanyaje sasa? Sabidi atumie kilichopo. Ushafa mzuri. Yeye ni mimi naomba kitu kingine lakini napewa kitu kingine. Lakini mwisho wa siku timu inafanya vibaya, huwezi kuonekana wewe uliofanya vile. Anaonekana nani? Mwalimu ambaye anayepanga kikosi. Wewe ushangai. Yaani ni kocha gani ambaye kila msimu anaweza akaja akatumia wachezaji hawa, akatumia wachezaji hawa, akatumia mpaka msimu ukamalizika. Na unajuaga mimi mara nyingi msimu mpya ukija, mwalimu anapenda kwenda na selection mpya, si ndio? Kwenye kikosi. Lakini ushangai kila msimu mpya ukija, mwalimu anakuwa na kikosi kile kile. Yaani mfano hai. Huyu ndio Benchika kaja, Benchika si ndio kocha mpya Simba kaja. Sasa hivi lazima atatumia kikosi ambacho anachokiona. Kuona akikipanga kikosi anachokiona anakipanga hivi. Huku lazima atakuwa na vision yake sasa hapa. Hapa niongeze center moja, 6 moja na namba 10 moja. Anawataka yeye. Akimaliza hapo kweli watu watasajili. Lakini baada ya usajili kumalizika tu, timu ikipangwa tena msimu mpya, wana kikosi kile kile cha mwaka jana. Vipi? Ina maana kumbe kuna kumbe kile alichokitaka mwalimu akikuwa sahihi, kwa bora tu niende na hawa hawa niliooa. Sio vizuri? Kwa sasa hapo ni kosa la mwalimu au kosa la nani? Kosa la management. Kwa kuna nyakati sasa natakiwa msikilize. Unajua hawa makocha tunawachukua shehe. Ni yani mfano wao, nikupe mfano mmoja tu. Unakwenda kumtongoza mwanamke ambaye unaambiwa ex wake alikuwa mtoto wa Yusufu Bakhresa. Yani ex wake Yusufu Bakhresa. Wewe unaenda kumtongoza. Upo vizuri hapo?
Niko vizuri hapo.
Afu wewe eti baby nataka tutoke. Unamleta sui ile baba kule kule na yeye ba mpya. Unamleta ba mpya, baby tuzo ba mpya. Sasa jamani, tripo huyu bwanake bwanake alikuwa Yusufu Bakhresa ex wake.
Bia Bukujero.
Sio mfano mtoto mfano wake tu. Mpaka angalia mpaka kama ile bata lake unaonaje hilo? Sio vizuri?
Wa Dubai wa.
Ndio mfano wa makocha wanawachukua wao. Ama makocha wanawachukua wao, timu walizozotoka zina spend pesa. Akisema nataka double center, namtaka Bad Banun.
Wa Raja Casablanca watu wanaingia fronti, wanavunja benki, wanapatikana Badmanun. Akisema namtaka Aziz Ki wa Yanga, watu wanamfuata mpaka Yanga yenyewe, bwana tunamtaka Aziz Ki. Ushafahamu vizuri? Unaona vizuri hapo? Kwa hao wanaenda kuwachukua. Kwa kocha akija mpaka pale mwanzo wakizungumza.